Kama sio lawama tu, kama sio lawama tu, na unadeka na tumbo lako hapo. Ehe. Mwanaume, shusha mkono. Mwanaume wa kuigwa anaitwa Isaka. Wakati Rebeka amekaa, okay, nilibadilisha swali. Nilikuwa namaanisha hivi, nani mke wake akamuoa akachelewa kushika mimba, akafunga na kuomba ili Mungu amjalie ujauzito mke wake? Akafunga na kuomba ili mke wake apate baraka. Kama sio leo kuna manyanyaso yanayoendelea, inakuwa tu we hauzai, mwanamke hauzai, hauzai, hauzai. Hebu ngoja nikwambie, mtu akiwa na ng'ombe jike anasema atatafuta, akiwa na kuku jike anasema anatafuta. Kwa anayezalisha ni nani? Kwa mwanamke asipozaa makosa ni kwa nani?
Mwanamke hazai, anayezaa ni mwanaume. Habari ndio hiyo.
Ndio maana mama, niache niko kwenye somo. Ndio maana mama, ukichelewa kubeba mimba, hata mabinti mkiolewa ukachelewa kubeba mimba, asikufukuze. Nenda kwenu, mwambie halo, kila kitu kipo, ni wewe umeshindwa kazi. Kwa sababu aliyepewa wanadamu, mwenye anayetembea na wanadamu duniani ni nani jamani? Hilo nalo hatulielewi. Bwana Yesu, nafanyaje sasa mimi? Si mnalielewa, hamtaki kuongea. Mwanaume ndio mwenye watoto. Waliwekwa wapi? Kwenye viuno huko ndio kuna sura za watu. Ndio maana wanaume wengi wanakufa, shetani anawaua. Kwa nini anawaua? Tunapaswa kuwaombea sana, kwa sababu wao ni mbegu, na haya ni Mungu aliniambia. Maana najua akiua mmoja ameua wanadamu wengi. Ndio maana tunatakiwa kuwaombea sana. Unanisikia? Jike haliwezi kuzaa bila dume kuwepo. Ili darasa hili la mwenyekiti wa CGM utakuja unisaidie. Unanisikia mpendwa? Sasa mwanaume anaagizwa kupenda kama Kristo. Yaani Kristo alipopenda aliutoa uhai. Kwa mfano huu ndio maana mwanamke alitoka katika ubavu wa mwanaume. Ndio maana Adamu anasema nyama katika nyama yake, mifupa katika mifupa yake. Yesu na yeye alipata kanisa mkuki ubavuni, maji na damu vikatoka, kanisa bibi harusi likapatikana.
Amen.
Kwa hiyo wanaume leo unashangaa mwanaume ana mke lakini anashindwa kuwa mwaminifu, anaanza kupenda vimada, anaanza kupenda wanaita nini? Kuna jina hapo, acha mchepuko, kuna jina hapo nalisahau. Ehe. Anaanza kupenda pengine wakati haitakiwi, kwa sababu upendo sio rahisi ukaugawa. Kwa hiyo anaagiza kupenda, na kupenda kwenyewe kama mwili wake, kama anavyojipenda yeye, kwa sababu hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mahali popote. Ndio maana akili Mungu aliyowapa wanadamu, hata yule mwenye sura mbaya akienda kwenye kioo anajiona na sura nzuri. Hata kama yangekuwa miguu anatembea inakusanya kama leki, yaani anajiona tu yuko kwenye mtandao. Na ukimsema kwa habari ya miguu yake nakwambia mtakosana. Anaagiza kupenda. Kwa hiyo familia, anatakiwa kutoa upendo kwenye familia, kwa mke wake na watoto na nini, ni mwanaume.
Hawataki kusema amina, wamama msinichukie. Ndio anatakiwa apende. Na sasa anapopenda halafu ajitoe. Ina maana kwa lugha nyingine, ikiwezekana yeye asile, kama chakula ni kidogo mke ale. Lakini kwa Waafrika huko ishabadilishwa. Ni baba ale kwanza, baadaye mama. Na baba yuko mezani hajatoa hela ya matumizi ya mboga, ni kuagiza tu. We, maana wengine hawajuagi hata kuita majina wake zao. Wewe, tuongeze mboga. Hajui kama mboga zipo au zimeisha, zote zije. Kupenda, kujitoa. Wewe unamuita jina gani mke wako? Lazima kuwe na jina ambalo mnaitana mnalijua wenyewe. Sio kila kitu mfundishwe. Nazungumza familia. Hello. Unajua kuna mwingine anapenda mpaka anakosa lugha. Anamuita my sweet, my chocolate. Na wanawake my sweet. Sweet tunaelewa ni nini? Shida kabisa duniani hapa. Kwa hiyo wajibu kujitoa kwa ajili ya kama Kristo alivyolipenda kanisa. Ina maana mwanaume anatakiwa achukue mfano. Kristo anafanya nini kwenye kanisa? Analipenda kanisa. Leo Yesu ametuonyesha upendo kwa matendo, ndio maana tuna sababu ya kumpenda. Angesema kwamba anatupenda halafu yuko mbinguni, sisi tunateseka duniani, tusingemwelewa. Lakini akajitoa ili makusudi alitakase, alisafishe kwa maji, ili ajiletee kanisa tukufu lisilokuwa na dosari. Anajitoa. Vivyo hivyo wanaume kujitoa kuwapenda wake zao. Wapendwa, ndoa inahitaji kuwekwa kwenye ratiba za mtu, muda wa kuihudumia ndoa, muda wa kujua familia yako inaishije. Jamani, naomba mniruhusu niongee. Nisije nikatoka hapa mkaanza kusema mkurugenzi, yaani aliwasema wachungaji. Mimi nafundisha watu wote. Mnanielewa wapendwa? Wakati mwingine mtu anaweza anakuwa busy kwenye kazi yake, hana habari na muda na kuwa busy na ndoa yake. Anapo Biblia mpaka saa 7 usiku. Yuko kiroho kweli kweli. Yuko kiroho? Hajapatana na mshtaki wake. Na Biblia inasema patana. Patana na mshtaki wako. Unakaa kusoma Biblia mpaka saa 7 za usiku, umeniambia. Tumekubaliana. Umeenda kwenye mkesha, umeniambia. Umenipanga kwamba leo utaenda kwenye mkesha. Unalipuka tu. Kuna mtu ana matatizo, ana mapepo, unaenda kukemea mapepo mpaka saa 12 asubuhi. Uliniambia kuna kukemea pepo? Yaani watu wanakuwa busy na mambo yao, hana muda. Kwani Malaki anasema nini? Usimtendee kwa hiana mke wa ujana wako. Hiana, dhuluma. Unamdhulumu kwa sababu ya huduma. Nasema hivi, huduma zimekuja wakati ndoa ilikuwepo.
Zimekuja baadaye. Jamani, wakati ndoa inaanza, Yesu alikuwa hajaja msalabani, hajafa msalabani. Kwanza Yesu alikuwa hajaja. Yesu amekuja huku miaka mamilioni imepita, ndio anasema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Ndio tukajua kupewa na vipawa baada ya Yesu kufa na kufufuka. Lakini kabla ya hapo ndoa ilishaanza kitambo. Naihudumia ndoa yako. Biblia inasema katika Wakorintho, aliyeoa hujishughulisha na jinsi ya kumpendeza. Utaniambia yeye mimi ni wa kiroho, Mungu kwanza, na mimi nakubali Mungu kwanza, lakini Mungu si ndiye ametoa maelekezo hayo? Hakikisha unamlisha familia yako inakaa. Hii tabia, kuna tabia za watu ambao yani matumizi hatoi, kipato mke wake hajui anapata shilingi ngapi, akiona vipi nyumbani hapaeleweki, anakwenda kula hotelini, anakwenda kula nyama za kuchoma, anakula supu, anakomba mboga huko, anashiba, tumbo linajaa, halafu anakuja nyumbani yeye ameshiba. Mama akimtengea dagaa anaanza kusema nasikia tumbo lina unguruma unguruma, sijui kama lina vichomi. Acha uongo, vichomi vya watu, umeshiba mishikaki. Si useme tu kama umeshiba mishikaki huko. Unajua kuna watu anajikata anaenda kula kule, akija nyumbani hamjui hata kupika. Mnapikaje hivi? Sasa una familia kubwa, labda una watoto 7, wewe wa 8, wa 9, bado na wale wakuja kukaa hawakosekani. Una familia ya watu 10, halafu unataka kula vizuri, matumizi hutoi. Huyu mwanamke afanye nini? Unataka kula vizuri wakati hujatoa matumizi. Toa matumizi. Najua mtanikasirikia. Najua mtanikasirikia.
Yanaingia.
Yaani leo kwenye ndoa kuna watu wana ubinafsi. Familia zimekuwa na shida. Unakuta huyu baba kipato chake mwanamke hajui kama anapokea mshahara, huyu mama yuko tu pale haelewi mwanaume anapokea shilingi ngapi, hajui mwanaume ana miradi gani, haelewi. Yaani yupo tu ana siri. Akitaka kutoa matumizi mpaka aende chooni ndio aingize kula, atoe hela, anakuja anatoa 5,000. Kaacha 100,000 mfukoni, hii hapa, hii hapa, ujue utakavyoibalansia. Na ibalansiaje hiyo 5,000 kwa dunia ya sasa hivi? Ndio maana unapotaka kuoa unajipanga. Unajua vijana nyinyi mjipange, unajua nataka kuoa huyu mwanamke nitamlishaje? Sio uzururaji tu. Chai nitakunywa kwa mzee wa kanisa, chakula cha mchana kwa mwenyekiti wa kina mama, chakula cha usiku kwa mchungaji. Utakuwa unamtembeza huyu mwanamke pakicha, twende tukasalimia kwa mzee wa kanisa ukaosha masufuria. Lazima unajipanga, unaihudumia ndoa yako, unatoa matumizi. Yesu si alijitoa? Analihudumia kanisa, analitunza, analitakasa, analivika, anafanya mambo mengi sana. Ndio maana Yesu ana sifa zote za kuitwa bwana harusi wa kanisa.
Amina.
Sasa kuna watu leo wanatelekeza ndoa zao. Hawezi kumtunza mke wake, akinunua kanguo kamoja mpaka mwaka kesho. Na kwa asili ya mwanamke duniani, yeye ni kupendeza. Zimebaki ngapi wewe? 5. Yeah.
Mbona muda umeenda sana?
Muda umeenda. Haya bwana, nitaishia tu hapo. Ngoja nimalizie hizo. Mwanamke yeyote duniani, na ngoja niwaambie wanaume siri, ukitaka umpate mwanamke, ngoja niache. Mke, asili ya mwanamke ni kupendwa.
Amina.
Mwanamke yeyote duniani ni kupendwa. Ndio maana ulipomwambia anakupenda, hakujui tabia, hajui kwenu, alikubali kuambatana na wewe na ndevu zako.
Amen.
Unajitoa, Au matatu kwake sio shida, lakini sio mwanamke.
Sana.
Eh?
Kila kinacho
Amen. Eti mwanamke, bwana mimi na mashati matatu tu yanakutosha na wewe kana magauni mawili. Mwanamke. Mwanamke. Ila na nyewe mkinunuliwa nguo mwe mnazivaa. Shida nyingine nao wanasubiri mpaka sikukuu kwenda sijui kwenye gulio kwenda sokoni ndio anashai.
umeona itaisha. Umeona kanisani
Akajitoa. Leo ndoa zinakuwa na shida kwa sababu wanaume ni wabahili. Yaani mimi nahubiri wewe unajifanya unasoma Biblia. Yaani yuko busy na Biblia. Kwa hiyo anayoongea hayakufai.
Umeoa wewe?
Umeoa hujaoa?
Umeoa? Umeoa? Mwanamke?
Yaani anaye yuko busy.
Hili ndio darasa lako sasa.
Kana kwamba hasikii ninachokiongea.
Wanakuandaa wewe.
Si ndio yuko kwenye maandalizi sasa? Yaani heri ukalime kibarua. Biblia inasema mwanaume atakula kwa jasho.
Sana.
Ndio maana mwanamke haoni shida akiamka asubuhi, naomba hela ya sabuni. Yaani haoni shida. Una mshahara huna mshahara, yeye haelewi somo.
Sawa na mtoto.
Kwa sababu sio asili yake.
Sio.
Tunzeni ndoa zenu, tunzeni familia zenu. Kuna wababa wengine hawajui hata kununua nguo ya mtoto. Piga garagaza mtoto anavizaa lakini hana habari ya kuvitunza. Kuna mtoto kitoto kinakuwa kina nguo moja, kina shati limepauka kwenye mabega, utafikiri amebeba mwezi. Amen. Na baba yupo. Yaani yeye ni kuzalisha tu kama Makisai. Vipi, mbona unaguna na wewe? Nini mbaya?
Na yeye hajaoa, na wewe hujaoa.
Wale wako kwenye maandalizi.
Tena mna bahati sana ninyi, mna bahati.
Sasa leo familia zinakuwa na shida. Watu wanakuwa na bize na huduma. Pengine ni mtumishi yuko bize na huduma. Atatembea huko kwa washirika, nyumba kwa nyumba, atapiga menyu huko, atakula, akirudi mama wa watu amekula nini haelewi. Anarudi saa 5 usiku. Huyu mama amekula mlenda, hauna karanga, chukuchuku. Ehe. Mama amesha kwazika, amesha kasirika, amesha nuna. Leo nasema niko kwenye kazi ya Bwana. Oh, hallelujah. Oh, Yesu. Ameshiba, familia huku imelala. Sikuzuii kutembelea washirika, lakini nenda hakikisha kwenye familia yako umepaacha salama. Halo. Ndio maana Paulo akasema mapatano yawepo. Mnanielewa? Acheni kuwa wabinafsi na kuwa wasiri. Utasema na kusema wanaume, nitakuja na kwa wanawake baadaye. Maana familia kazi inakuwa ngumu hata kwa wachungaji. Yaani baraka hatuzioni kanisani kwa sababu kwenye familia kuna shida. Familia zikipona, kanisa limepona. Nakwambia familia yako ikikaa sawa na kanisani panakaa sawa, tutaona karama, vipawa, Roho Mtakatifu, Mungu akishuka na kutenda kazi ndani ya kanisa, kwa sababu kiini na mwanzo pamesalimika. Yaani mtu anakuwa na ubinafsi tu, yaani ni ubinafsi, ni hata kama mume wako anapataka nini hajui, huyu mama yuko pale kama kakibarua fulani hivi, kazi kwa hiyo tabia ya kutokuwathamini wake zenu acheni. Ulimpenda mwenyewe, ulimtafuta mwenyewe, ulimchokoza mwenyewe, hukulazimishwa na mtu. Hata kama ulishauriwa na watu kaoe fulani, si na wewe uliridhika? Kwani ungekataa tungekulazimisha? Ni wa kwako kwa maanaye. Wewe kwa maanaye tu. Mtunze. Kwa nini wa baba niwaambie, hakuna mwanamke mbaya duniani, wote ni wazuri wakitunzwa. Kwani ni Kitu gani mke wako asichokuwa nacho? Vyote vipo. Shida iko wapi? Kwa nini watu wanakuwa wanakimbia kimbia huko, wanakimbia kimbia, nimeona msafi ana sabuni, mke wako ana sabuni? Ha? Hana sabuni, hana ka perfume. Akitembea anatoa upako wa ajabu. Wakisema hajui hata kuoga, hajui hata kufanya. Umemnunulia kalosheni, umemnunulia ka perfume, leo zima perfume mpaka za kupuliza chumbani kidogo. Anapaka anajipulizia na yeye akitembea anaonekana yuko kwenye mtandao. Yeye ni mami hizi Januari mpaka Disemba. Akibadilisha sana mafuta ya pamba kichwani apake nywele. Hii biashara gani hii? Tunzeni, tunza. Na huo ni wajibu wa baba, ndio maana ukaitwa kichwa. Ubinafsi ni pepo. Ubinafsi ni ushetani mwingine. Yaani unamficha. Yaani unakuta baba yuko tayari ashirikishe rafiki yake ajue mipango yake kuliko mke wake. Hatuombi kufa au siombei watu kufa, lakini si yapo. Akiondoka vile vitoto vinateseka. Huyu mwanamke anateseka, hawezi kuona mbele. Hatuombi kufa, nasema. Sawa mpendwa? Lakini Yesu anajitoa, analitunza kanisa, analitakasa, analitengeneza, anafanya hivi. Sasa leo watu wako busy. Mimi ni mfanyakazi. Hata kama hayuko night, atazua za kuzua tu. Niko night wiki hii. Kumbe yuko night kwenye mitaa mingine. Sio mwaminifu hata kwenye ndoa yake. Lazima sisi tuliookoka hakikisha unakuwa mwaminifu. Tunataka kuziona baraka kuanzia kwenye familia. Kule kwa mdogo wangu kule, nenda ukaombe wakupe hata kamchele kilo moja. Ulimuoa awe tarishi wa kutembea nyumba kwa nyumba kwenda anaombaomba mitaani. Lazima tupone. Mwingine anakurupuka tu kwenda safari. Na hii tabia wanaume wanayo, hawaagagi. Dakika zimeisha njoo baba. Yaani hawaagi. Mwanamke utajikunja, unapika jikoni hapo, chakula kinaiva, unaanza hivi baba yenu yuko wapi? Alikuwa tu hapa, alikuwa tu hapa, hayupo. Kwani wewe ni nyoka unatoka bila kuaga? Kwa nini usiage? Shida iko wapi? Mimi mwanamke utafikiri umetawaliwa na mwanamke. Hapana. Swala sio kutawaliwa, swala ni kujenga mahusiano mazuri. Kwani ukisema unaenda kwa jirani, nani atakayekuzuia? Yaani unashangaa tu alikuwa hapa, alikuwa hapa, amepitia wapi? Yaani anatoka tu kama mnyama mmoja anaitwa Nyemela. Nyemela anatoroka tu hivi, anaweza kutoroka mbele yako. Huyo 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 ameenda. Yaani hiyo tabia watu waliitoa wapi? Alikuwepo hapa, alikuwepo, ameenda wapi? Mwisho anaanza kusema, Baba Rebeka. Akija kurudi, ulikuwa wapi baba? Kwani kuniuliza, kwani nimeenda wapi? Aya. Si ni wajibu wangu nijue. Hata maandiko huyajui. Biblia inasema Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa lazima nijue umeenda wapi. Kwani nikijua ulipokwenda kuna shida gani? Hivi kwa nini huwa hamuagi? Anaenda nilikuwa kwa jirani huko. Ulikuwa kwa jirani gani asiyojulikana huyo? Nani aliwaroga? Ulilianzisha la kuweka familia. Nenda na familia yako sawa sawa. Mama ajue, hata tukimuuliza mchungaji ameenda wapi? Alisema anaenda kwa mama fulani. Mzee wa kanisa ameenda wapi? Alisema anaenda kwa fulani. Yaani wewe unatoroka tu Na watoto tukamshukuru Mungu hata kama ni kwa makwazo na kukwazika. Baba kutoa Yesu nihurumie, Bwana nisamehe, ulinipa ni mtu na hivi, Mungu nihurumie. Kwa nini hukuaga? Ungeaga si ningekujaji nikabakiza mboga, najua kwamba upo. Yaani wewe unatoroka tu unaenda unarudi kwa masaa yako yasiyoeleweka. Nikukute.